Hello, karibu katika channel yetu hii, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine muhimu zaidi katika maisha yetu. Na kama unavyojua channel yetu hii ya Pius Justus Mlilie tunafundisha jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Kwa tunakuwa tunaweka tutorial tofauti tofauti ambazo zinaweza kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kama ambavyo umekuwa ukishuhudia, kama umeshakuwa ni mmoja wa members wa channel yetu hii. Leo hii nitakwenda kufundisha product nyingine muhimu kabisa ambayo huwezi jua, inawezekana ikawa ni moja ya kitu muhimu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kuongeza kipato. Kabla sijakwambia ni kitu gani hicho, tafadhali sana naomba ufanye mambo mawili kwenye channel yetu hii. Kitu cha kwanza kabisa, like page yetu hii, lakini pia baada ya kulike unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata video hizi ambazo tunaziweka mara kwa mara. Kwa hiyo ni kuase kabisa kijana mwenzangu, kama upo tayari unaangalia video hii, ninaamini kabisa basi utakuwa ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia sana video hizi. Inawezekana umekuwa ukisearch jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti viwandani, za viwandani na ukaweza kuona channel yangu hii. So karibu sana sana. Unaweza uka comment ni unataka kujifunza product gani, ili na mimi niweze kujaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kukuelekeza hapa kwenye channel yetu. Lakini pia subscribe kama huja subscribe ili tuweze kwenda pamoja. So asante sana, na leo hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta ya mgando. Jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta ya mgando. Mafuta hayo utaweza kujipaka aidha nyumbani kwako au pia unaweza kutumia kama chanzo cha kuongeza kipato na ukaweza kuuza kwenye maduka jirani au ukaweza kuuzia majirani zako, sababu mafuta haya ni mazuri na na kiwango cha TBS. So karibu sana niweze kukufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza bidhaa hii adimu kabisa. Ni bidhaa ambayo si wengi wanazitengeneza. Kwa hiyo kama utaweza kujiposition vizuri kama mtaalamu wa kuweza kutengeneza mafuta haya, basi soko lako lipo na ni soko ni kubwa sana. Kwa hiyo ni wewe uweze kujiposition vizuri katika soko na hatimaye uweze kuuza bidhaa nyingi iwezekanavyo. Lakini pia katika channel yetu hii tunafundisha jinsi ya kuweza kufanya marketing ya bidhaa ambayo ulionayo. Tunafundisha hatua kwa hatua pia. Kwa kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, naamini kabisa unajifunza vitu vingi kupitia channel yetu hii. Kwa na siku ya leo nitakwenda kukufundisha, kwenda kukuonyesha actually ni material gani hasa ambayo yanatumika kuweza kutengeneza mafuta haya ya mgando. Watu wengi sana wanajipaka mafuta ya mgando lakini hawajui material yake ni material gani ambayo yanatumika kuweza kutengeneza bidhaa hii ambayo tunaitumia kila siku tunapoamka asubuhi, tunapomaliza kuoga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu kwenye channel yetu hii, na leo nitakuonyesha ni malighafi gani ambazo zinatumika kuweza kutengeneza bidhaa hii nzuri nzuri sana. So kabla sijaanza kukuonyesha malighafi gani tunatumia, samahani, naomba nivae gloves kwa ajili ya usalama wa mikono yangu, kwa sababu kumbuka tunatumia chemicals, so inabidi tuweze kuvaa gloves ili tuweze kujikinga na madhara ambayo yanaweza kutokana na kemikali ambazo bado ni ghafi hazijatengenezwa. Okay, kwa hiyo sasa hivi tayari nina protective gears ambazo zinanisaidia mimi kunikinga na madhara ambayo naweza nikayapata baada ya kugusa chemicals hizi. Kwa hiyo tuende moja kwa moja sasa. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakitumia kwenye mafuta ya mgando, tuna vitu 1 2 3 4 5, almost vitu kama sita ambavyo ni muhimu sana kwenye kutengeneza mafuta haya ya mgando na yakatoka yenye ubora zaidi. Mafuta ya mgando yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mafuta mazito, lakini pia kuna mafuta ya size ya kati ambayo sio mazito sana wala sio mepesi sana, lakini pia kuna mafuta ambayo ni mepesi sana. So mafuta haya unaweza kuyatengeneza kwa kutumia malighafi tofauti tofauti, aidha kupunguza baadhi ya malighafi ili itokee aina fulani ya mafuta ya mgando, au kuongeza malighafi fulani ili iweze kutokea aina fulani ya mafuta ya mgando. Kwa hiyo twende pamoja, naamini kabisa utaweza kuelewa nini tunachokizungumzia siku ya leo. So malighafi ya kwanza kabisa, tuna macrowax, tuna kitu tunakiita paraffin wax kwanza. Hiki kitu tunaita paraffin wax. Nafikiri hii ni zao la asali. Kuna zile nta za asali, kwa hii tunaita paraffin wax. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ni cheupe, kitu ambacho kikiyeyusha kwenye moto kinayeyuka vizuri kabisa na hatimaye kuweza kutengeneza uji uji ambao utatusaidia sisi kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. So kitu cha kwanza kabisa ni hii hapa, paraffin wax. Lakini pia baada ya paraffin wax, tuna kitu kingine tunakiita Kitu kingine tunakiita hii ni micro wax. Kumbuka hii ni paraffin wax, hii ni micro wax. Kwa hivi vitu vinatumika kwa pamoja ili tuweze kupata mafuta ya mgando yenye ubora mzuri kabisa, yenye viwango vya TBS ambavyo vinaruhusiwa kabisa kutumika kwa binadamu. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mazao ya nyuki, hasa hasa nta za asali. Kwa hivi vitu ni salama kabisa kwa ajili ya ngozi yako. So ngozi yako ikitumia vitu hivi, basi ngozi yako inakuwa katika hali ya ubora na afya nzuri. Ndio maana tunatumia vitu hivi ambavyo vinatumika, ambavyo vimetoka katika mazao ya asali. So vitu hivi ni muhimu sana. Tuna micro wax na paraffin wax ambazo zinatumika pamoja kuweza kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Lakini pia baada ya kuona hizo malighafi kuu, pia tuna kitu tunakiita white oil. White oil ni mafuta ambayo ni mafuta meupe actually, kama unavyoona haya ni mafuta meupe. Ukifika dukani waambie tunahitaji white oil kwa ajili ya kutengenezea mafuta ya mgando. So haya mafuta sio kila mafuta ambayo yanatumika kutengeneza mafuta ya mgando, lakini haya ni mafuta maalum kabisa ambayo tunaita white oil, ambayo ni mafuta meupe ambayo yanatumika kutengenezea mafuta haya ya kujipaka. Lakini pia kuna wengine baada ya kutumia white oil wanaweza kutumia nazi kuweza kutengeneza mafuta yakawa ya nazi na vitu kama hivyo, lakini sisi leo hii tutaweza kutumia hii white oil kwa ajili ya kutengeneza mafuta yetu ya mgando. Lakini pia kitu kingine lazima tutakuwa na glycerin. Nafikiri mnafahamu kazi ya glycerin kwenye mwili wa binadamu. Glycerin hii hapa inakuwa ni, of course ni ya maji, inakuwa inalendemka fulani hivi. So glycerin hii tutaitumia pia kama malighafi nzuri sana kwa ajili ya kuweza kulainisha ngozi na vitu kama hivyo. Tutatia hii pia kwenye mafuta yetu ya mgando. Lakini pia tuna malighafi nyingine ambayo ni perfume. Tuna perfume yetu hapa, na leo hii tutaweza kutumia perfume ya apple. Kwa sababu ina harufu nzuri sana, haikeri sana, kwa unapojipaka unanukia vizuri na ngozi yako inanukia vizuri kabisa. Kuna perfume za aina nyingi nyingi sana, unaweza ukatumia perfume yote ambayo unahitaji. Tuna jasmine, tuna banana, tuna apple, kuna perfume za aina nyingi nyingi sana. Kwa utaweza kutumia perfume unayohitaji ambayo itakusaidia wewe kuweza kunukia vizuri na ambayo wateja wako wataipenda sokoni. Lakini kitu cha mwisho kabisa, tuna rangi. Kuna rangi aina tofauti tofauti. Unaweza kaamua mafuta yako yawe ya rangi ya blue, unaweza kaamua mafuta yako yawe ya rangi ya njano, unaweza kaamua mafuta yako yawe meupe. Kwa sisi kwa leo hii tutatumia rangi nyeupe ili mafuta yetu yaweze kuonekana meupe kabisa. Lakini kama unahitaji rangi yoyote unaweza kaacha, sio lazima, kwa sababu unaweza kaacha ikawa ni rangi ya paraffin wax na rangi ya micro wax, yatakuwa bado yako vizuri zaidi. So ni maamuzi yako wewe. Kwa unaweza kaamua ukafanya kama ya blue, whatever. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Kwa hizo ndo malighafi kuu ambazo tunazitumia sisi kuweza kutengenezea mafuta ya mgando. Lakini kitu kingine cha mwisho kabisa, lazima tutakuwa na moto, na maana tutakuwa na jiko. So mimi nitatumia jiko langu hili. Ni jiko ambalo ninatumia umeme, microwave, inatumia mionzi. Kwa mimi nitatumia jiko langu hili kutengenezea mafuta yangu ya mgando. Lakini pia lazima utakuwa na sufuria ambayo tutatumia sisi kuyeyushia haya malighafi zote. So nafikiri mpaka hapo umeshaelewa ni malighafi gani ambazo zinatumika kuweza kutengeneza mafuta ya mgando yenye ubora kabisa. So mpaka hapo ninaamini kabisa umeweza kujifunza kitu, na sasa tutakavyoanza, nafikiri video inayofuata nitakuonyesha sasa hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kutengeneza mafuta haya hatua kwa hatua kabisa. Naamini kabisa utaweza kuelewa nini tunachokifanya. So asante sana kwa kuweza kuangalia video hii. Naamini kabisa umejifunza kitu kizuri sana kwenye video hii. Asante sana kwa kuweza kutazama video yetu hii kwa siku ya leo. Ninaamini kabisa umejifunza kitu kikubwa. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mliye. Tukutane kwenye video inayofuata. Peace.